Wote wa timu ya Yanga kwamba tutakuwepo Mbeya rasmi kuomba dua, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuomba pia majaliwa yake ili aendelee kuongoza vema viongozi wa Yanga wote wa kitaifa na matawi mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile kuiombea timu yetu ya Yanga iendelee kupata baraka za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ndiye muumbaji, lakini pia amejalia watu mbalimbali vipawa na vipaji ili Mwenyezi Mungu aweze kudhihirika katika vipaji vyake mbalimbali. Mwenyezi Mungu anatambulika kwa namna mbalimbali kadiri anavyotujalia vipaji, na vipaji hivi na hasa vya michezo vimewekwa kwa wanadamu ili waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya vipaji hivyo. Kwa hiyo vipaji mbalimbali ambavyo ametujalia ni pamoja na vipaji vya michezo na hasa mpira wa miguu katika nchi yetu. Basi Mwenyezi Mungu abariki ili katika vipaji hivyo vidumishe upendo, amani, mshikamano kati yetu. Timu yetu ya Yanga kama ilivyopewa jina zuri kabisa kwamba ni wananchi, maana yake tuwe kielelezo kwa ule utamaduni wa michezo wa kujenga umoja, upendo, mshikamano na wala sio uadui. Michezo ni alama inayoonyesha waziwazi muungano wetu na kwamba usituletee vurugu, lakini ulete amani. Wananchi wote kabisa na matawi yote ya wananchi, tuwe sababu ya amani, tuwe sababu ya utulivu, tuwe sababu ya mshikamano. Tufungwe ni amani, tushinde ni amani. Ndio upendo wa Mwenyezi Mungu aliotujalia. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, muumba wa mbingu na nchi, uliyetuumba sisi wanadamu, ukatujalia baba yetu Ibrahimu awe baba yetu kwa kumzaa Isaka na Ishmaeli, wakafanya mataifa na wakafanya namna ya kumwabudu Mungu yule yule mmoja, lakini kwa namna tofauti. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo ulitukusanya pamoja ili tuwaombee ndugu zetu na hasa wale waasisi wa timu yetu ya Yanga kama walivyotajwa katika ibada na dua ya ndugu zetu Waislamu. Wewe mwenyewe muumba wa mbingu na nchi, unayetuzawadia zawadi ya uhai, unatupa muda mfupi wa kuishi duniani ili tukudhihirishe wewe na baadaye turudi kwako. Watumishi wako hawa walioanzisha timu yetu hii, wape baraka, wape matumaini, lakini uwaneemeshe huko kwako katika makao yako na katika pepo yako, kama ulivyowajalia maisha hapa duniani, waendelee kuwepo kwako na huko waliko waendelee pia kutupa baraka yako. Tunaomba pia kwa viongozi wetu wa Yanga waendelee kuyafanya yote, wajalie hekima, busara, maono katika kuiongoza timu yetu, iendelee kuwa furaha kwa washabiki wake wote, lakini wajalie afya njema daima wachezaji wanaocheza katika mchezo huu, ili kwa kila wanalolifanya liwe hasa sababu ya furaha kwa wanachama wote. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendelee pia kuimarisha viongozi wa matawi mbalimbali ya Yanga popote nchini walipo, waendelee kutambua kwamba kwa vipaji vyao na kwa kipato walicho nacho wanatakiwa kuliimarisha timu yetu ya Yanga iweze kusimama vizuri, iendelee kujitegemea na hasa kuleta furaha katika mioyo ya wanayanga wote popote Tanzania. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante sana. Sasa
وإن كانوا مسيئون فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم نور قبورهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. يا عزيز يا غفار يا ذا المنة والجبروت. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.
إليك. لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب المرض ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.